Hello, vipi mwanafamilia KakaJayOnline. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakupa updates kutokea kila sehemu. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza kunicheki, hakikisha kwamba unanifuatilia au una like na una share, utakuwa umetisha kinoma noma. Saa kama unavyojua kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea zile story kali ambazo na trend kutokea hapa nchini Kenya na pia nje ya nchi. Kwa hivyo kaa kijanja kabisa kuhakikisha kwamba unanifuatilia na utaweza kupitwa na chochote ambacho nakitoa kila siku. Sasa unapozungumzia wasanii wakali ambao wanafanya gospel hapa nchini Kenya, huwezi kosa kumtaja msanii Guardian Angel. Huyu ni jamaa anajulikana kama King of Gospel, yeah? Yani kwa sasa jamaa ambaye ameshikilia gospel na anatajwa kuwa msanii pekee ambaye anafanya vizuri kulingana na ngoma zake, kulingana na uandishi wake, video anazozitoa inakuwa ni kitu tofauti zaidi sana. Sasa Guardian Angel, siku kadhaa zilizopita tulikuwa tunaona akiwa location anafanya video. Hii ni baada ya uandalizi wake wa album mpya ambayo itakuwa inakuja very soon, inajulikana kama Thanks for Coming. Kama unavyojua, unajua ukali wa msanii unaonekana wakati anapotoa vitu kama hivi, album, kufanya collabs from different countries na pia watu tofauti tofauti. Inaonyeshana kwamba ni msanii ambaye anajitahidi kila siku. Kwa hivyo sasa leo hii Guardian Angel ameweza kuachia post pale kwenye Instagram ya kwake ikitoa list kubwa ya nyimbo ambazo zitakuwa pale kwenye hiyo album inayokuja very soon. Sasa mi wacha nikuonyeshe ama nikutajie list ambazo ngoma ambazo zitakuwa kwenye hiyo album. Sasa ya kwanza inajulikana kama Pressure, itakuwa ni ya Guardian, hiyo nambari ya kwanza. Ya pili inajulikana kama Utashangaa, atakuwa anafanya na amehusisha msanii mwingine. Ya tatu inaitwa Mkombozi, ya kwake pia, yani inaenda kama Dila Moto. Ya tano inaenda kama Wakati ni Sasa. Ya sita ina Nimependa. Ya saba Machozi. Ya nane Olwanda. Ya tisa Mungu wa Surprise. Ya 10 Jua Kali. Alright, sasa hizi ni nyimbo ambazo zitakuwa kwenye hiyo album ya Guardian Angel, na pia pale ameweza kumalizia na bonus track ambayo itajulikana kama Iwe Hivi. Yani inaonekana kwamba jamaa alikuwa amejitolea vilivyo kuhakikisha kwamba anakuja vingine, anakuja kitofauti sana kulingana na wasanii wengine. Kufanya nyimbo zaidi ya 10 si mchezo kwa msanii kama huyu. Lakini sasa nikuonyeshe, cha kushangaza ni kwamba watu wameweza kuja na kuonyeshana love kwa kile ambacho msanii Guardian Angel amekifanya. Watu wameweza na kuonyeshana support sana, muujiza fire ziko pale, watu wameweza kuziachia sana, yani imetisha kinoma noma kuona kwamba gospel pia wanajitahidi kivyao kabisa. Sasa hii ndio story ambayo niko nayo kwa sasa. Wewe kama ni mara ya kwanza kunicheki, zidi kunifuatilia, na pia story yake ikitokea kutokea kwa msanii nitakuwa nahakikisha kwamba nakupa update kwa kile ambacho kinatokea. Sasa kama ni fans wa kwake pia hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube ya kwake ili album ikiweza kutokea utaweza kupata zile nyimbo ambazo unazipenda wewe. So kaa kijanja hadi siku nyingine.